Unajua mzaa mzaa hutumbua usaa. Alimadamu kwenye vinywa vyao wataanza kuongea utu, wataanza kuongea utu, hata kama watashambuliwa, kama wanamaanisha, lakini watashambuliwa na wanaojiona ni wenye dunia, lakini bado mzaa mzaa hutumbua usaa. Na hii ninahisi mimi ndo niliyeisukuma au mimi ndo niliyemsukuma waliyemsikia, mimi ndo niliyemchakiza waliyemsikia. Inawezekana nilimpa challenge waliyemsikia, ama mimi mwenyewe, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya magwiji ambao magwiji watasema huyu ni gwiji. Yaani mimi nafahamu imani na Biblia hii kazi yake ni kukuleta hapo, kukufikisha hapo katikati ya magwiji, kuitwa wewe ndo gwiji. Yaani kabineti ya magwiji kukaa kikao na kusema wewe ndo gwiji katikati yao. Na ndio fundisho ambalo nataka nifundishe leo hapa. Katikati ya magwiji, magwiji wakuseme wewe ndo gwiji. Yaani moja watu wazito zaidi katika nchi, moja watu wazito zaidi katika dunia, wakikaa wakalinganisha uzito wao, waseme gwiji zaidi miongoni mwa sisi. Yaani wewe uingie kwenye orodha ya magwiji, uingie kwenye orodha ya magwiji, na wale magwiji wakae kikao, wakupitishe, waseme huyu ndo gwiji katikati yetu. Napongeza sana sana waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba, na kupongeza kutokea kwenye madhabahu takatifu, madhabahu isiyo na ujanja ujanja hata kidogo, madhabahu ambayo nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe, madhabahu isiyo na unafiki, isiyoegemea kokote, madhabahu isiyoshikamana na chama chochote, madhabahu inayoshikamana na haki, haki ni haki, uovu ni uovu, madhabahu isiyomwogopa yoyote, madhabahu isiyoogopa chochote, madhabahu isiyopinda pinda, madhabahu iliyonyoka kama chuma cha pua, kama chuma cha reli. Haipongezi ipate upendeleo, haipongezi ipate heshima. Ukifanya jema inasema hilo ni jema, ukifanya baya inasema hilo ni baya. Haleluya. Nampongeza sana Mwigulu Nchemba na kabineti iliyomsaidia kuandaa hotuba ile. Kama na rais yuko huko nyuma naye ametaka mambo yawe hivyo, alhamdulillah. Hilo jambo ni kubwa. Assalamu alaikum. Hilo jambo ni kubwa, wamefanya kubwa. Jambo la kwanza ambalo nimepongeza sana sana, walau hata kulisema sema. Unajua kusema ni jambo moja, kulisimamia ni jambo lingine, lakini hata kulisema kile kitendo cha kwamba sasa mashirika lazima wanayoyasimamia mashirika lazima wafanyiwe usaili. Mtu alete CV zake, azungumze. Mimi nikikabidhiwa shirika la ndege nitafanya fanyaje ilete faida? Nikikabidhiwa shirika fulani, mashirika ya nini, udasi ya nini nini, menyeko, mwendo kasi, uvuvi, shirika lolote la umma, nikikabidhiwa lunch ya taifa, nikakabidhiwa mabenki, nikakabidhiwa chochote cha umma, mimi naweza nikafanya nini kilete faida?
Mwendo kasi,
Alafu wanaingia mkataba, usipoleta faida tutakufanyaje? Nimesema haya hata kama wanatania, nchi inaweza ikavuka, kwa sababu mikodi ya kijinga kijinga hii inatokana na uendeshaji hovyo usio na uwajibikaji wowote wa wanaopewa dhamana kusimamia mali za umma. Hiyo kama hawakunisikia mimi.
Wamemsikia niliyemchakiza aongee ili wafanyie kazi. Kama hawakunisikia, nilimchakiza aliyeongea, nilimchakiza. Na swala sio lazima mimi nipate sio, mimi nawapongeza. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wamesema kwamba sasa hivi haya magari ili wote tujue uchungu huku barabarani, ametoa wote, ili wote tujue uchungu huku barabarani, magari yatakuwa machache sana, gari ambayo ni la serikali. Kila anayetembelea gari kama ana hadhi ya kutembelea gari akopeshwe hilo gari, alipe vipuri, anunue mwenyewe, service afanye mwenyewe, na wako kwenye mchakato wa mafuta kwamba ikiwezekana na mafuta anunue mwenyewe. Wanasema kwa kigezo hicho na kipengele hicho itakuwa rahisi sana kuwa na adabu kutungatunga misera na mikodi inayoumiza wananchi, kwa sababu wote tutaula wachuya, wote tutajua hali zilivyo ngumu mitaani, wote tutajua hali ngumu, haitatungwa tungwa mikodi, wote mafuta yakipanda watang'aka kama tunavyong'aka mitaani, watajua vyuma havijakaza bali vimechomelewa. Wakati wa Magufuli vilikaza, lakini sasa vyuma vimechomelewa. Kwa hiyo hizi ni pongezi kutoka katika madhabahu takatifu. Ninafahamu, na ndio maana naweka pongezi, lakini naweka na comment humo humo ndani. Naweka na comment. Nafahamu wasomi wana uwezo mkubwa wa kupanga, hawana uwezo wa kusimamia, lakini hata kwanza kupanga mambo kama haya, kwanza kupanga, kwanza kuona kuna sababu ya kuongea hata mambo kama haya. Nawapongeza sana, kupongeza sana Mwigulu Nchemba sana kutoka madhabahu takatifu ya Jehova Mungu aliye hai, ambayo najua kabisa mamlaka zote chini ya jua zinafahamu hii ni madhabahu isiyo na chenga chenga hata kidogo. Haleluya. Kama hawakusikia mimi wakati naongea, walimsikia niliyemchakiza aongee. Lakini wakifuatilia katika klipu zangu nyingi za kuongea, kwa mfano klipu ya mwisho niliyosema serikali isipotutetea wananchi tujitetee wenyewe, humo ndimo nilimoweka kipengele cha kwamba moja kitu kitakachofanya msichukue hatua na kuona ni tatizo kweli huko mitaani, mna namna za kujikinga. Moja, mambo yanapoenda vibaya mnajilinganisha na nchi nyingine. Ukishajilinganisha na nchi nyingine huwezi ukaona ili tatizo naliweza kulitatua. Jambo la pili, nikasema mnaajiri watu bila mikataba maalum, anafanya lolote na mnamlipa mshahara. Sekta binafsi hawezi mtu kulipa mshahara asipozalisha, lakini ni kwenye serikali tu wasomi vipofu, wasomi ambao na kwa vyovyote vile mnatolewa ni akili, huko sio kuwa na akili. Ni wasomi tu ambao mnaajiri mtu, mnamuita meneja, mnamuita mkurugenzi, anasababisha hasara na bado analipa mshahara na kiinua mgongo. Anasema hapana, katika kwa watu binafsi, iwe ameishia la saba, iwe ameishia la pili, wanaingia mkataba na mtu anapomwajiri wewe ni mwalimu, lazima tuwekeane utaratibu wa ualimu wako utaleta faida kiasi gani. Nenda kaombe kazi kwenye shule binafsi, lazima wakuhoji maswali, utaisaidiaje hii shule? Zile sera zako na yale maelezo yako ndio yanayofanya waone wamchukue nani, na wanaanza kukuangalia kwa mazingira hayo. Ikiwa kweli unaisaidia shule, wanaangalia masomo yako unayoyafundisha, wanafaulu, wanaendelea vizuri, ndipo wanasema huyu ana haki ya kulipa mshahara. Sio hiki kinachoitwa wasomi na usomi. Mtu kazi kuwaza tu kodi, kodi, kodi ili walipwe. Kuwaza kodi, tozo, ushuru, kodi, tozo, ushuru, kodi, tozo, ushuru. Wanaoenda kula ni wale ambao chochote wanachokabidhiwa wanakifilisi. Hotuba ya Mwigulu Nchemba kwa kweli Waziri wa fedha, na nimepongeza kwa mengi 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 mengi, muda huwezi kutosha kwa sababu sasa mimi ni mtu wa Mungu tu. Nimepongeza kwa kiwango kikubwa, kiwango kikubwa. Wamejaribu kujadili utu, wamejaribu kuongea ubinadamu. Ni kweli deni la taifa inazidi kupanda, huko ndo tunazidi kuambia kwamba tutauzwa, ndio kweli tutauzwa, vitu vyetu vitauzwa. Tuache kukopa, tusimamie za kwetu. Tuache kukopa, tusimamie tulivyo navyo. Kukopa kuna kupelekea uwe holela wa matumizi. Kukopa, yeyote anayekopa kwa siku, wewe nenda kaangalia mtu akikopa, ananunua TV flat screen, ananunua kochi, ananunua simu ya touch, ananunua gari jipya. Zamani wakati mikopo walimu wanaitoa ya walimu na maskani inatoka kwa wakati mmoja, ndugu, mjini palikuwa panawaka moto. Mikopo inapotolewa mjini palikuwa panawaka moto, vinanunuliwa vitu madukani mpaka maduka yanabaki meupe. Mikopo hupelekea mtu kuwa mbadhirifu. Mikopo hupelekea mtu kuwa holela. Hii sio nchi ya laana, hii ni nchi ya Mungu, ni Edeni ya Bwana. Imeandikwa, mtakopesha na wala hamtakopa. Aishivyo Jehova aliye hai. Nchi ya Tanzania lazima tupige kelele, vichache ambavyo Bwana ametubarikia hivyo vitutoshe na tuwasaidie wengine. Haleluya!